Itakuwa ni sehemu muhimu kuliko zote kuiona klabu yetu sasa inakwenda kwenye mfumo mpya wa mabadiliko. Mfumo huu umeweza kutuonyesha mafanikio makubwa sana, kwa sababu hakuna mwekezaji. Kwanza, namba moja, hakuna risk. Nataka nigusie hiyo risk, hakuna kwa sababu tutahamisha baadhi ya vitu ambavyo ni tangible kuja kuvileta kwenye kampuni bila kuiathiri Young Africans. Kwa hiyo ukija kwenye risk, there is a very minimum risk ya hii kampuni ikishindwa kujiendesha haitaiathiri Young Africans ambayo imeanzishwa 1935 kwa namna kubwa, athari itakuwa ni ndogo. Kuna taasisi nyingine, taasisi ya mpira iko hapa, alafu taasisi mpya inakuja kuimeza, inaimiliki. Sawa, sisi ya kwetu taasisi mpya inayokuja haiji kuimiliki Young Africans. Taasisi inayokuja inamilikiwa na Young Africans, na Young Africans ndio itakayouza 49. It's a very risk control measure ambayo tumeitumia. Otherwise kuna taasisi iko inamilikiwa na taasisi mpya. Sisi ya kwetu Young Africans inaimiliki taasisi mpya na itaiuza na itaendelea kubakiza stake ya moja. Hiyo ni control ya kwanza, ndio picha itakayokuja kutokea. Lakini picha ya pili, kampuni hii ambayo inayokuja, hakuna mtu atakayekuja kufanya decision hapa bila kuweka fedha. Kwa hiyo kutakuwa kuna financial value ya investor. Huyo board member atakayekuja kuingia kwenye board kufanya decision kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu lazima atakuwa amecontribute pesa ambayo hiyo pesa 100% inakwenda kuingia kwenye kampuni na kampuni ndio inayoendesha. Kwa hiyo kuna injection ya capital itakayokuja kwenye kampuni itakayoisaidia sasa Young Africans Sports Club Company Limited kuendesha utaratibu wake, kusajili wachezaji, kulipa mishahara, kufanya taratibu zote za kimsingi. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine, kutakuwa kuna injection of capital inayokuja pale. In the meantime, kabla wawekezaji hawajaja, bado kutakuwa kuna safe operation ya club kwa sababu kuna watu watano wanaotoka kwenye club wanaweza kuwakilisha decision kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo kwangu mimi naiona na wote tunakubaliana, kamati ya utendaji pamoja na uongozi uliopita wa Dr. Mshindo Msolla unaiona Young Africans ikiendelea na ikielekea katika direction sahihi ya mfumo wa kisasa.